Hi everyone, my name is Ezekia Chavala, mimi ni mwalimu wako wa mziki na nataka leo nikufundishe namna ambavyo unaweza ukatengeneza pattern za gitaa la solo, kwa maana ya kwamba zile njia ambazo ukishazijua unaweza ukacheza gitaa lako la solo kwa urahisi sana. Kumbuka kwamba tunaendelea na mafunzo ya mziki na tuko kwenye ufunguo wa G. This is G. Ikiwa open chord inakuwa hivi, ambayo ndio root kwa maana ya mzizi wa nini? Wa kodi yako. Sasa kwa sababu huu ndio mzizi wa kodi yako, unachokifanya unaanza kutengeneza inversion ya kwanza, ya pili na ya tatu. This is the root au first inversion. Sasa inversion yako ya kwanza ni hii hapa. Hii hapa ikiwa kama bar chord. Lakini tunachokifanya sasa ili uweze kupiga gitaa la solo kwa urahisi, unachagua nyuzi tatu za kuzifanyia kazi ambayo ni hii hapa. Hii hapa ni G inversion ya kwanza. Kumbuka kwamba kodi zinazosindikiza ufunguo wa G ni G yenyewe, halafu kuna C, halafu kuna D, kwa maana ya G, halafu C, halafu D. Sasa ninachokifanya hapa, nataka nitengeneze pattern ambazo zitanisaidia kupiga solo katika mzunguko wa ufunguo wa G major. Sasa hapa ni G na ndiyo hii hapa. This one, hii hapa ndiyo pattern ya solo inapoanzia. Kwa hiyo badala ya kukamata hii open chord hapa, mimi naikamata namna hii. Hii hapa. Kidole changu namba 1 kimeshika uzi wa pili, namba 3 kimeshika, namba 2 kimeshika uzi wa tatu na namba 3 kimeshika uzi wa nne. Hii hapa ndiyo C yako, I mean G yako sasa. Sasa hii kama ni G inayofuata sasa kwenye mzunguko wetu inakuja ni ufunguo wa C. Ufunguo wa C ambao unaukamataga hapa hivi ukiwa kwenye inversion hii hapa, inversion yake maana yake unaolaza tu kidole chako vile. Kwa hiyo inakuwa namna hii. Ehe. Hii hapa ndiyo C yako. Ukishamalizana na hii C unapiga hii hapa inakuwa ni D yako. D ambayo tulikuwa tunaikamata hivi. Ambayo tulikuwa tunaikamata hivi, sasa unakuja kuikamatia pale. Hiyo hapa inakuwa ndiyo D yako. Kwa hiyo maana yake mzunguko wako utakuwa G C D G C D. Okay. Kwa hiyo sasa umeshapata mzunguko kutoka kwenye G, kwenye C mpaka kwenye D. Kwa hiyo C D, I mean G C D G. Sasa tunataka tuendeleze pattern yetu kwamba kutoka hapo tunataka tuende somewhere else. Kwa hiyo hii ndio pattern yako, umeanzia hapa G C D, then unakuja G. This is G. Inversion yetu ya ngapi sasa hapa? Inakuwa inversion ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ni hii root, ya pili ikawa ni hii, ya tatu itakuwa ni hii. This one, angalia ninavyokamata. Kidole namba 2 kimekamata uzi wa kwanza, kidole namba 1 kimekamata uzi wa tatu, namba 2 kimekamata uzi namba 2, alafu kidole namba 3 kimekamata uzi namba 4. Hii hapa. Sasa ukitoka pale, kitakachofuata sasa maana yake utaenda C. Sasa C yako unapotaka kuipiga C, kidole namba 2 hiki hapa, namba 1 hiki kinakuja kumrithi huyu. Kwa hiyo kama umepiga hivi namna hii, hichi kidole kinakuja hapa. Kwa hiyo unaanzia hapa, unaikamata kodi yako namna hii. This way. This is called C. Sasa D yako umeona hapa, unaruka hiki chumba kimoja hiki hapa. Unasogeza kidole chako pale mbele, unakamata hivi. Unakuwa umefunga mzunguko kwa maana ya G, then C, then D, then G. Unaweza ukapiga rhythm yako. Kwa hiyo hapa ni G, C, D, G, G, C, D, G, G, C, D, G. Kwa hiyo sasa naweza nikaunganisha pattern yangu kuanzia huku mwanzoni, eh? Haya, naanza G, C, D, G, G, C, D, G, G, C, D, G, C, D, G, G C D G G C D G. Kwa hiyo hizi sasa ukishazifahamu hizi njia, ukishafahamu hii pattern, inaanza kukufundisha, kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukawa unapiga solo kwa kuzunguka. Kwa hiyo gitaa la solo, solo zetu zote tunazipiga kwenye hizi pattern. Kinachotofautisha mpigaji wa solo mmoja na mwingine ni touch tu anavyofanya kutouch, lakini pia na namna ambavyo huyu mtu anatafuta hisia zake katika vidole vyake kwa namna tofauti tofauti. Kumbuka kwamba nimewahi kufundisha kwamba music is all about feelings. Kitu ambacho unakifeel kwamba kinaweza kikaleta ladha kwa yule anayekisikiliza ndicho ambacho unatakiwa kukifanya ili kusudi kuweza kufanya muziki uwe na ladha. Subscribe my YouTube channel. My name is Ezekia Chavala. Welcome to my music academy. Karibuni sana.